Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Fred G, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Uko fresh kabisa.
Mimi niko mzuka kabisa, good.
Naona unazidi kushine kila inapoitwa leo.
Mdogo mdogo, si unajua appearance, confidence naye inachangia kwenye kazi yangu. Yeah.
Hivi confidence ina maana gani sana kwenye swala la muziki?
Confidence ni kujielewa.
Jielewa.
Yaani kujielewa na kutambua kwamba unafanya kitu gani. Ukishatambua hivyo vitu basi utakuwa unajiheshimu pia, utawaheshimu wakubwa na wadogo, alafu na wao pia watakusupport.
Wanasema kwamba confidence ni moja kati ya siri kubwa zaidi ya mafanikio. Kwako unaamini vipi kwenye hilo?
Bana, mimi naamini yani naamini 100% kabisa kwamba hicho kitu ni cha muhimu kabisa. Yeah.
Kwa upande wako confidence ilishawahi kufanya kitu gani?
Confidence kwanza imeshanifanya nimejuana na watu, nimeongeza mashabiki kwa sababu kuna vitu vya kujitambua kufanya ili kusudi usije ukafanya mambo mabaya. Kuna vitu lazima uvitambue kwamba hiki ninachokifanya ni kiko sawa, kiko sawa, na hiki nikikifanya nitamkera mtu au sitamkera. Kwa hiyo ukishajua hivyo, kila kitu kwako kinakuwa ni yentete.
Baada ya kila kitu kinakuwa ni yentete. Kwa Tanzania ni msanii gani ambaye for the first time unakutana naye unasema hili jamaa linajiamini, yani too confident na mafanikio yake yanaonekana?
Bana, da. Yani hapo umeniuliza kitu ambacho na sijui yani kwa msanii ambaye labda sijawahi kukaa nao hivi mpaka nikamjua, sijawahi kukaa na mtu sana hivi. Sometime nakutana tu na mtu bana, wewe tunasalimiana fresh, lakini unajua kusalimiana juu juu hauwezi kumsoma mtu. Umeona? Kwa hiyo like kama ningekuwa naweza nakaa sana na mtu muda mwingi sana, kwa sababu mimi sizingatiagi sana kukaa sana na mtu muda mwingi akanisoma. Hivyo mimi si hivyo. Kwa hiyo sijaweza kujua ni sijapata kumjua yani msanii yoyote kiundani zaidi. Yeah.
Wanasema confidence inajenga sana nguvu na ushawishi kwa msanii, especially akiwa kwenye stage. Tanzania sasa hivi tuna big three ambao wana shine sana kwenye mziki hapa kwetu. Alikiba, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya fresh. Kati ya wale ambao wewe unafahamu hawa watatu, nani ambao unahisi ana confidence kubwa na hii confidence inazidi kumletea maendeleo makubwa?
Bana, cha kwanza naweza nikamzungumzia mtu mmoja na wa pili na watatu. Nikianza hivyo namzungumzia Diamond. Diamond ana kitu fulani hivi ambacho pia inamfanya yani azidi kumove. Najua cha kwanza kitu ambacho mimi inapaswa niweze kukipata kutoka kwake ni jinsi anavyojituma. Unajua msanii yani kutafuta, kuna vitu ambavyo nitakuwa uhangaike sana, yani utafute connection ufanye hivi. Diamond kashafika mbali, lakini bado anatafuta connection. Kwa hiyo lazima watu tujifunze vitu kama hivyo. Umeona? Ndio maana yani hiyo ni confidence, yani hiyo ndio maana ya confidence. Ndio mtu kujitambua kwa nini anafanya hiki na itakuwa afanye nini na afike wapi. Umenielewa? Ehe.
Na tukija kuzungumzia kwa upande wa Alikiba, je, kwenye swala la confidence?
Confidence naye Alikiba ipo. Na ndio maana unajua wasanii wote ambao unaona wana move, yani bado wako watu wanawapenda na kuwakubali ni confidence. Kwa sababu mimi msanii ni kioo cha jamii. Ukinikuta nafanya vitu vya ajabu, ukinikuta labda nagombana gombana na watu, ukinikuta yani na matukio ya ovyo ovyo, huwezi kukubali kazi zangu. Umeona? Lazima niwe na appearance. Kwanza muonekano wangu niwe kimuonekano wa kisanii zaidi. Muda wote mtu yoyote anakutana na mimi, iwe ni njiani, iwe ni wapi, popote, lazima yeye mwenyewe atahisi da, huyu kama sio msanii ni mtu fulani. Kwa hiyo yani muonekano wako mtu anafanya akufuatilie. Umeelewa? Vitu kama hivyo pia vinachangia.
Fred, mimi na appreciate kile ambacho nakiongea. Leo nilikuwa naangalia One Fest Africa, ni mashindano fulani hivi ya watu wa burudani zaidi Dubai. Yamefanyika usiku wa kuamkia leo ambapo wasanii wakubwa zaidi nguli kutokea Tanzania walikuwa wana perform. Tumepata airtime ya kuweza kukutana na Diamond Platnumz, tukakutana pia na Harmonize, Nandy pia na wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye yani wale magiant wa Afrika, unajua walikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya poa sana. Kwa upande wa kile ambacho nakiita confidence, kwa upande wangu mimi ningetamani kujua kwanza, vipi umefanikiwa labda kupata hata clip yoyote ama kutazama show yoyote ambayo ilikuwa inaendelea jana usiku?
Bana, nadhani tangu jana, cha kwanza mimi nizungumzie kifupi kwa maswali ambayo umeniuliza. Unajua sisi, mimi kama mimi nahangaika sana, pambana sana, lakini kuna vitu ambavyo Inavikosa. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kama hichi nadhani wewe ndio umenifungua, inabidi nikitoka hapa niende nikakae nitazame ili niipate vizuri, lakini sikufanikiwa kuipata.
Okay.
Yeah.
Ningetamani sana kuona Fred G once upon a time akiwa kwenye stage kubwa kama hizo. Ama nasemaje?
Nitashukuru sana Mwenyezi Mungu na pia naomba hilo neno lako libarikiwe ili niweze kufanya hayo mambo. Yeah.
Fred G, niambie, ulishawahi kupata airtime labda kukutana na mtu ambaye amekuwa akikupa nguvu zaidi za kuendelea kufanya mziki?
Bana, labda mimi nikwambie kikubwa, si bado sijafanikiwa. Kwa sababu gani nakwambia sijafanikiwa? Ujue wasanii wako tofauti. Wasanii wako tofauti. Yaani ukimpata msanii ambaye ana moyo, yani ana roho wa kukusaidia wewe, yani uka move sehemu, ukatoka kwenye hatua ya kwanza ukaenda hatua ya pili, yani ukawa kama yeye ambaye ameshafika. Yani ujue ukimpata mtu wa design hiyo, muombee hata kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia. Yeah, yani bado.
Sema mimi naona ni lazima utampata, na hata kama hatakuja basi media zitakusupport. Nimeona umefanya exclusive interview na media nyingi, sio tu sisi HB TV, sio mimi mtangazaji pekee ambao umefanya naye. Nimeona unafanya na watu wengi, so I believe once upon a time Mungu pia atabless. Wale ambao wanamtazama pia Fred G right now, nadhani pia watakupa support ile inavyotakiwa, au sio?
Yeah.
Sasa Fred G, hebu nielekeze historia yako kimuziki kwanza imeanza vipi?
Bana, historia yangu kimuziki kwanza, unajua muziki ni mzaa mzaa. Cha kwanza, wakati mimi naanza kufanya muziki nilikuwa niko shule ya msingi ya kule ambapo nilikuwa nasoma Arusha. Kuna sehemu ambapo nilikuwa nasomea. Kwa hiyo kwenye hiyo shule nilipokuwa nimeanza kusoma pia nilikuwa nimeanza kama mzaa mzaa, kwa sababu nilikuwa nikiwa niko darasani nilikuwa na kikundi changu. Wale walikuwa wananigongea vidawati, mimi naimba. Umeona? Mimi naimba, wanagonga vidawati, lakini sio muda wote. Vile ambavyo teacher akishaingia akishatufundisha, akishaondoka basi na sisi tuna enjoy. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kujitokeza kwenye sehemu ya maharusi maharusi, nikawa nacheza sana. Mbali na muziki mimi nacheza sana, dance na dance sana. Kwa hiyo nilianza kujigundua. Baada ya kugundua hivyo nikaanza kupenda sana muziki. Kipindi hicho nilikuwa namsikiliza sana Nature. Kipindi hicho ni kitambo sana, kwenye 2000, kwenye 2001, 2002 huko ndio nilikuwa namsikiliza, yani nikaanza kumsikiliza, yani nasikiliza muziki aina tofauti tofauti, na wasikiliza wasanii wa kitambo wale wote nilikuwa nawasikiliza sana. Kwa hiyo nikaanza kuchora taratibu, kuchora taratibu, nikawa naandika, lakini mbali na yote nilikuwa sielewi nini maana ya vina, nini maana yani. Kwa hiyo yani kuna watu walikuwa wanaendelea kunielekeza. Baada ya kupata hicho kitu, nikaanza kujitambua kwamba mimi ni msanii, kwamba kuna vitu ambavyo naweza kuvifanya. Basi nikaanza kumove kufika studio. Kufika studio, baada ya hapo kuna nyimbo ambayo niliachiaga kitambo sana inaitwa Usinitose. Watu wakaikubali kimtaa mtaa, watu wakaanza kunielewa. Baada ya hapo nikaja nikaachia tena ngoma ambayo inaitwa Kichunda. Nilipoachia Kichunda, watu ndo wakanielewa sana, nikaanza kupata ma interview katika media tofauti tofauti, naitwa sana nini. Da! Nikasema kweli sasa hapa ninakoelekea sasa hapa inabidi niendelee kuburuta nanga. Pigana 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 pigana, kutokana na kwamba kipato nini hapa na pale nini, nikaanza kutembea na daftari sometime Arusha, nilikuwa natembea na daftari na wachangisha wanangu. Mimi nimepambana, natembea kwenye jua kali, yani natembea na daftari yangu nachangisha. Naambia bana, nikimkuta mtu wote, bro bana, mimi naimba bana. Vipi unaimba nini? Ah, hivi na hivi. Ile nyimbo ambayo ninaye namsikilizisha hapo hapo kwenye simu namsikilizisha na yani hivyo. Watu wakaanza kusema kweli ile bahati nzuri nilikuwa nimerekodigi hiyo audio na pia nilikuwa na video. Kwa hiyo ile ilikuwa inajaribu kumove. Kwa hiyo ile ile nilikuwa najaribu kumsikilizisha mtu na kumuonesha nilichokifanya ili aweze kupata moyo, asije akaona kama mimi tapeli kwamba nafanya hiki nafanya hiki. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa hivi, ukianza lazima uwe na kitu ambacho cha kumshawishi mtu. Kwa hiyo ile ilikuwa kama kishawishi changu. Naenda kwa mtu bana, nachanga nachanga. Kwa hiyo ile mchango wangu na mtu, unajua kuna mtu mwingine anakukejeli, huyu bwana matapeli unamchangia hapa, saa nyingine unamkuta hata dogo anapiga mtungi huko. Kila mtu anaongea anavyoweza, lakini nikasema anyway, Mwenyezi Mungu nijalie kwa sababu nini, ngoja nifanye hiki hapa. Kwa hiyo nilitembea sana na vidaftari na changa, natoka hivi napewa 200, mwenye jero, mwenye buku. Nikamove. Baada ya hapo nikapata kitu cha kufanya ngoma ingine.
Nikawa nimempata producer mmoja anaitwa Snasha. Ule Snasha akaanza kunitengenezea beat. Kutengeneza beat, nikatia vocal, kutia vocal, nikatia chorus na verse. Nikapiga mahesabu ni jinsi gani nitakuwa nitoke hapa kwenda hatua nyingine, kwa sababu lazima ufanye collab ili watu wengine wakujue. Umeona? Nikapiga mahesabu. Hii sehemu kichuga chuga nani anaweza kakaa, maana hii style ni ya Kiarusha sana, kama Kinigeria fulani hivi, yani kama Kijamaika fulani hivi. Umenielewa? Kwa hiyo sasa tukashauriana na producer wangu Snasha, akaniambia basi cha kufanya hapa inabidi umtafute Odi wa Jambo Squad. Na mimi nilikuwa nimeshampoint huyo jamaa. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa producer alikuwa yuko Arusha, mimi niko Dar. Nikawa nimeenda pia kwenye issue zangu za show. Kuna show nilikuwa nimeenda kupiga Arusha kule sehemu moja inaitwa Njiro. Nikawa nimeenda kule, jamaa akaniambia vipi, njoo studio, mimi niko studio fulani. Kaenda nikaongea naye fresh, akaniambia vipi, mtafute jamaa kama kuna uwezekano. Nikatafuta sana namba za jamaa Odi wa Jambo Squad yule, nikamkamata, nikampigia, bwana vipi, fresh, njoo basi sehemu fulani kama kuna uwezekano. Akaniambia wapi mwanangu? Nikamwambia mimi nishaibuka niko Chuga. Akaniambia basi fresh, acha mimi nije tumle kuku Njiro utumbo Ngarenaro. Nikamwambia basi baridi, hamna yeye, hamna noma. Akaibuka pale akasikiliza mkwaju, akaona kweli nimetembeza bakora. Akaniambia fresh, ngoja na mimi niingize kitu hapo. Kuingiza ngoma likaitika. Kuitika ndo hivyo, nikajichanga changa tena nikaachia video.
Maisha yakaenda.
Ndo maisha ndo haya hapa sasa hivi, ndo hii ngoma hii hapa inaitwa Umenoga, niko na Odi wa Jambo Squad.
Eh bwana.
Yeah, mdogo mdogo.
Eh bwana, nadhani ni moja kati ya changamoto ambazo ni kubwa unaposema kwamba mtu akitoa nyimbo kali inakuwa inakuchanganya zaidi. Hebu niambie ni msanii gani ambaye wewe alisha kutengeneza nyimbo ukasema sasa hii jimbo nilicheki nikakuta like jamaa anajua sana?
Da, yani hata sikumbuki. Lakini mimi ninachokikumbuka ni madude watu wanaachia makali.
Ambaye inakuumiza kichwa.
Yani watu wasanii wanaachia madude makali. Siwezi hata kumtaja ni msanii gani, ila mimi nikisikiaga ngoma yoyote ya msanii kali, mi afu ni balaa, kichwa kinaniuma. Alafu kingine ni pale ninapoona msanii kaachia kazi, lakini sasa ndo maana saa nyingine hata ukiambiwa unamshabikia nani, mimi siwezi, nakosa hata la kumwambia mtu namshabikia nani, kwa sababu utakuwa unamshabikia mtu huyu mara huyu kaachia ngoma kali. Tukitengeneza swala la ushabiki, hata mimi mwenyewe nikiwa nafanya hivyo takosa watu wa kunishabikia, umenielewa? Kwa hiyo yale matabaka sio mazuri.
Na kwa Tanzania tukiachana na mambo ya ushabiki, matimu, madude gani, nani ambaye sasa wewe unawishi kufanya naye kolabo mbeleni? Yaani mtu ambaye unahisi ukifanya naye kolabo at least huyo atakupeleka kwenye level nyingine.
Bana, ni wale wasanii ambao wameshanitangulia. Nikisema walionitangulia, nadhani watu wanajua kabisa wale wasanii wakubwa ambao wameshanitangulia mbele yangu. Siwezi hata nikamzungumzia ni nani, lakini wale walionitangulia mbele yangu wote tu wananifaa, kwa sababu hakuna yoyote ambaye nimeshafanya naye ambaye yani tuseme labda ni hao ambaye nimefanya nao. Nimeanza na hao Jambo Squad, huyo Odi wa Jambo Squad nadhani kidogo ni mtu ambaye yuko mbele yangu. Kwa hiyo yoyote anayofuata mimi naona kwangu ni sawa tu, kwa sababu ananiongezea njia. Lakini nikisema nimtaje mtu ambaye nikifanya naye sijui itakuwaje, mimi naona wote, yoyote alionitangulia. Unajua kaka yako ni kaka yako tu. Kaka yako ni kaka yako. Mtu ambaye ameshatangulia kuona dunia, huyo huyo yani lazima atakupa njia.
Alright, Bill has_billion, of course, that is my name, na tulikuwa na Fred G kwenye exclusive interview hapa hapa ndani ya HBTV. Ni jambo gani ambalo ungetamani kuambia wale watazamaji ambao wanakutazama na imani kwamba watakuwa ni mashabiki zako kwa jinsi ambavyo imekuwa ikitoa nyimbo kali?
Bana, cha kwanza mimi niwaombe Watanzania waache ushabiki. Kuna wasanii ni wakali sana, lakini kutokana na ule ushabiki mnawatuficha sisi ambaye tunaleta madini makali. Hicho cha kwanza ni waombe mwache kushabikia sana. Tizameni ngoma kali, sikilizeni ngoma kali, msapotini msanii kwa sababu tuko wakali. Lakini sasa ule ushabiki ndio unatufanya sisi tusionekane. Mtupe chance. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, naomba mzidi kunisupport pia ili nizidi kufanya kitu kizuri, kwa sababu nikiona support yenu na nguvu yenu inaelekea kwangu, Mwenyezi Mungu naye atanifanya kunibariki kama nyie mnavyonibariki, kwa sababu nyie ndo watu ambaye mnafanya mimi nitajua nafanya nini, lakini nyie msiponisupport mimi siwezi kupata nguvu aina yoyote. Hicho ni cha kwanza. Cha kwanza ni kile, hichi ni cha pili. Da, na uchungu, naongea kwa uchungu yani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.